Hello guys, habari zenu, karibuni tena kwenye channel yangu. Leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza ubuyu wa Zanzibar kwa njia ambayo ni rahisi sana, ambayo itakusaidia wewe kupata faida kubwa kwenye biashara yako ya ubuyu. Katika ubuyu huu ambao tunaenda kujifunza siku ya leo, nilitumia kiasi cha kilo 1 tu ya ubuyu. Lakini unapotumia kilo 1 ya ubuyu, hakikisha unachemshia shila yako vikombe 4 vya maji. Kama kikombe hicho unachokiona, vikombe 4 tu unaweka. Na sukari unatumia sukari kilo 1. Ili ubuyu wako uwe mtamu, hakikisha unaweka sukari ya kutosha. Lakini kwenye ubuyu kilo 1, hakikisha unaweka sukari kilo 1. Usiweke maji yakiwa baridi kabisa. Weka sukari maji yako yakiwa yameshapata umoto moto. Aidha yanaweza kaa na uvuguvugu au ukayaacha kabisa yakachemka, ili sukari yako iwahi kuyeyuka. Na baada ya kuchanganya sukari yako kwenye maji yale ya moto yaliyoko jikoni, unaichanganya sukari yako kama hivi. Mimi ubuyu nilitumia ubuyu kiasi cha kilo 1 tu, na huwa natumia kipimo cha hiyo bakuli, hiyo sufuria ya rice cooker. Hiyo sufuria huwa inabeba kilo 1 tu ya ubuyu humo. Kwa hiyo kama unayo unaweza ukatumia hiyo kupimia, na kama huna ni vizuri zaidi kama ukitumia mzani kupima, kwa sababu viungo vina umuhimu sana sana sana. Lakini ubuyu wako kama una hayo maubuyu makubwa makubwa, hakikisha unayabonda bonda kuachanisha uwe ubuyu mmoja mmoja, au kama huwezi kazi hiyo unaweza ukavichambua tu hivyo viubuyu vikubwa ukaviweka pembeni. Na wakati huo basi shila yetu inaendelea kuchemka jikoni. Na ukishaona imeanza kufikia hatua hiyo ya kuchemka, imeanza kutoa povu kama hilo, hapo ndipo utaanza kuweka viungo vyako, ladha na viungo vingine vyote ambavyo wewe utatamani kuviweka kwenye ubuyu wako. Hiyo nimeweka ni pilipili manga kiasi cha kijiko kimoja, ni pilipili manga iliyosagwa. Na hapo nimeweka rangi ya damu ya mzee au maruni kwa jina jingine. Nimeweka vijiko 2 vya chakula. Usiweke rangi kidogo sana, maana ukiweka rangi kidogo pale utakapoanza kuchanganya ubuyu wako, ubuyu wako utakuwa na rangi mbaya nyeupe yani. Na nilitumia ladha ya Vimto, ni ladha nzuri, ipo kama ladha ya strawberry, lakini hiyo ni ladha ya vizabibu vile vitunda zabibu. Yeah. Na pia niliweka vanila kiasi cha kifuniko kimoja tu cha vanila na kifuniko kimoja cha Vimto, ladha ya Vimto. Baada ya hapo, ukishaweka tu ladha nini, unaanza kuona sasa shila yako inaanza kuchemka sana, yani inaanza kupanda juu. Kwa ukishaona hivyo, hakikisha unapunguza moto wako. Lakini baking powder inatakiwa sana kwenye ubuyu wako, lakini usije ukachanganya baking powder wakati shila yako iko jikoni. Taonyesha huko mbele namna gani ya kuweka baking powder. Kama hivyo nilipunguza moto baada ya kuona shila yangu inapanda juu. Kwa nitaacha ichemke hadi pale itakapopandisha povu tena. Kama tunavyoona hapo, shila imeanza kuiva. Ukishaona tu imeanza kutoa hizo bubbles kubwa kubwa, imeanza kutoa hivyo vipulizo, niseme hiyo povu kubwa kubwa. Ukishaona imeanza kutoa tu hivyo, ujue kwamba shila yako imeanza kuiva. Na hapo shila yetu ipo tayari. Nikwambie kitu, usiache shila yako ikaiva sana. Acha iive tu hivyo kidogo, itakusaidia wewe kupata shila nyingi zaidi. Na utaona namna gani mimi ninavyoitumia. Baada ya kuepua shila yako kuweka chini, ndipo utakapochanganya baking powder yako. Narudia tena, usije ukachanganya baking powder shila ikiwa jikoni, kwa sababu ukichanganya hivyo shila yako itajaa povu, yani povu hadi litamwagika chini. Kwa hakikisha Epua kwanza shira yako unaweka chini and then ndipo unachanganya baking powder. Na baking powder ni nzuri sana maana inasaidia kuweza kuongeza wingi wa unga kwenye ubuyu wako. Hivyo basi nitatumia hicho kindoo kuweza kupunguzia shira yangu nusu kwa nusu. Yaani usipunguze shira nyingi sana, wewe punguza tu nusu yake hiyo shira iliyopo kwenye sufuria, and then utaanza kuchanganya ubuyu wako kwenye ile shira ambayo ipo kwenye sufuria. Hakikisha unachanganya vizuri na usiache shira ikakaa chini kwa muda mrefu maana itaganda. Hiyo ni sukari guys. Kwa unapoiweka tu chini, changanya baking powder yako and then anza kuchanganya ubuyu wako kwenye shira iliyopo kwenye sufuria. Changanya changanya, alafu mimi hapo niliacha pembeni kama dakika 2 and then nikaichanganya tena, ndipo nikaanza kuweka unga. Unga unaotumia kwenye ubuyu kilo 1. Huo ni unga wa ubuyu guys, sio unga wa ugali wala unga wa nini. Unga unaotumia kwenye ubuyu kilo 1 unatakiwa utumie unga nusu kilo tu. Kuna video nimeiangalia YouTube kabla sijaweza kutengeneza huu ubuyu, nilikuwa najifunza pia. Akasema kwamba kwenye kilo 1 unaweka unga kilo 1.5. Guys, ukifanya hivyo unaharibu ubuyu wako. Hakikisha unga unaweka kidogo kidogo, unaweka kidogo and then unaweka ile shira yako iliyoko pembeni, unaimimina humo kwenye ubuyu, unachanganya kama hivyo. Fuata maelekezo ili usije ukaharibu ubuyu wako. Weka unga kidogo kidogo, usiweke unga wote kwa pamoja pap, utajikuta unaharibu. Fuata maelekezo ili upate ubuyu mzuri zaidi. Changanya hivyo, changanya hivyo hadi pale unga wako na shira vitakapoisha. Fuata maelekezo kwa ajili ya kupata ubuyu wako ulio mzuri. I promise you guys, huu ubuyu unalipa kwa kiasi kikubwa sana. Kama upo na watu ambapo wapo Dodoma na wewe uko nje ya Dodoma, unaweza ukaagiza ubuyu huko ukanunua kwa bei ya jumla and then ukaja kuuza. Unatengeneza mwenyewe unauza 500 kwa shilingi 1000 kama ninavyouza huku. I promise you utapata faida kubwa. Na ukishaona ubuyu wako uko hivyo, unauacha pembeni kwa muda. Ubuyu hauanikwi juani guys. Ubuyu hauanikwi juani, unajikaukia wenyewe. Kama mnavyoona hapo, sema tu simu yangu inapausha, so that's why mnaona ubuyu wangu umepauka hivyo, lakini sivyo ulivyo. Yaani nakwambia ubuyu ulitoka vizuri, ubuyu ni mtamu na everybody anaupenda huu ubuyu. Kila mtu anayeuonja huu ubuyu wangu anaufurahia, maana ni mtamu. Usisahau kuweka jamani pilipili manga. Pilipili manga inaongeza ladha ya ubuyu. Nawashukuru sana wapenzi kwa kuangalia video yangu hii, lakini usisahau kuendelea kuangalia video zangu zingine. Kama wewe ni mpya kwenye video yangu, ninaomba usisahau kusubscribe, like. Pia kama itakupendeza zaidi, unaweza kushare video yangu ili kila mtu aweze kuiona. Unaona ubuyu wetu unavutia, unang'aa vizuri. Guys, do this business and it pays a lot more.